Kilikufurahisha sana.
Yeah.
Alafu nasikia kama Sowah mnaye hivi.
Sowah ile biashara imeisha.
Eh?
Nasubiria tu pale msimu uishe basi aje kule. Hata aisha tena Simba.
Habari mzee wangu.
Nzuri kabisa, beza leo.
Kwema?
Kwema kabisa, beza kazi.
Unaitwa nani, shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Saidi Dama, mshabiki wa Da Young African.
Dar es Salaam Young Africans.
Ya.
Mabingwa watetezi.
Natembea kifua mbele.
Wewe.
Ya.
Eh?
Kabisa kabisa, tuna wasiwasi.
Bwana, jana umeangalia mechi ya mtani wako kwa anacheza na Singida Black Star?
Kwanza dakika ya kwanza mpaka dakika 90.
Umeangalia.
Vizuri kabisa.
Kilichokufurahisha zaidi ukiachana magoli matatu yale ni nini?
Da.
Eh?
Bwana, kwanza Singida sio kwamba wameshinda kwa kubahatisha.
Ndio.
Amepiga mpira mwingi, pasi nyingi, alafu yule Sowah ni hatari sana. Tangu mechi iliyopita aliingia ndani 18 mara mbili, alifanywa foul mara mbili pale. Lakini refari alisasi kama vile hakuwa makini sana katika zile faulo. Kwa hiyo jana alizidisha kama yeye anajua mpira.
Yaani alirudia kitu kile kile alichokifanya kule.
Kile kile ikapewa pasi kama anakwenda kushoto akageuka upande wa kulia.
Wacha wewe, afu ikapigwa kule.
Beki mbili ziko kulia kwake, beki moja kwa kushoto. Akaenda akapiga mpira upande wa kushoto, Mwakamala akawa anaangalia chuma kiatike ndani ya nyavu.
Ndio.
Yule ndio Sowah.
Hiyo ndo Sowah.
Yule ndio Sowah.
Bwana wewe.
Ya, ndio maana jana kwamba mimi nina uwezo mimi kuwafunga hata mara mbili hata mara tatu. Na kuna kama ulishuhudia vizuri, mara ya pili akapewa pasi ya juu, akaruka juu ya kichwa Kamara akamgonga nyuma ya mgongo akaenda chini. Pia pale akapata maumivu, mwisho wa siku pale mbele hakuendelea sana, akawa katoka. Yuko ndio kitu ambacho jana mimi kilinifurahisha sana.
Kilikufurahisha sana.
Yeah.
Alafu nasikia kama Sowah mnaye hivi.
Sowah ile biashara imeisha.
Eh?
Nasubiria tu pale msimu uishe basi aje kule. Hata aisha tena Simba. Yaani kama kawaida je na njano sasa.
Atawapigia tena akiwa amevaa kijani na njano.
Kule alikuwa Singida Black Stars, anakuja tena upande wa pili Yanga, anakuja kuwamaliza tena. Yule ndio Sowah. Tunaye yule.
Naye.
Yeah.
Kwa kifupi wajiandae, yale maumivu bado hayajaisha.
Waja, yani ni madogo. Sisi tunawaambia tabu iko pale pale. Yanga wanasema sisi tuko nao Simba hatukuachia ubingwa mara 10 mfululizo. Na
Hiyo mara 10 mfululizo.
hii tuko ni mara ya nne tutachukua kombe.
Roho mbaya hiyo.
Hamna lomba, tuliwaambia tunapiga mara 10 mfululizo.
Roho mbaya hiyo.
Wao piga mara 4, sisi tunapiga mara 10 mfululizo.
Hivi ukiambiwa kwamba sasa hivi unajivunia kitu gani na Yanga yako ni kipi?
Yanga kwanza mimi ninachojivunia au sio bwana? Kwanza upamoja. Kwanza uongozi wa Yanga uko vizuri mpaka wachezaji. Yanga pale sasa hivi tunavyojivunia sisi, anaoanza na wanaomalizia ubora ni ule ule. Tofauti na wanaoanza ubora uko vile vile, tofauti na wenzetu.
Aliyoko nje, aliyoko ndani.
Wenzetu wanaoanza ndo hao hao. Wanaoingia sasa hivi kama vile wanabahatisha.
Yaani sio mchezaji anayeendana na ubora ule aliyetoka.
Yaani ni vitu viwili tofauti kabisa. Kwa tukiangalia kwanza upande wa beki Simba huku, naona huruma sana.
Sasa simcheze tarehe 15.
Tarehe 15, tarehe 15 wao sisi ndio walotukimbia.
Mjipigie. Mkomvisi huyu. Nasikia naye hataki.
Huyu ni kweli, sio kama si mechi ile ishapita ile, silikuwa tarehe 8.
Mpigieni bwana.
Sisi tulitia timu tarehe 8. Wao hawakutia timu. Kwa sisi tunahesabu ile mechi imeisha. Kwa sisi tunaangalia mechi ambazo zilizobakia, basi tufunge duru la ligi, tuangalie msimu ujao.
Hebu ongea na wana Simba wanaokuangalia muda huu.
Wana Simba sisi tunawaambieni, nyinyi mlitukimbia tarehe 8, sisi hatuchezi. Na hatuchezi. Kwa hiyo kama nyinyi bodi ya ligi na TFF wamepanga mechi tarehe 15, basi nyinyi hao ndio mtacheza nao. Ila sisi tumesema hatuchezi.
Haya bwana, amemaliza amesema wao hawachezi kama nyinyi mliamua kupanga tarehe na mnasikia mkwambiwa kama tarehe ipo.
Sisi hatujui. Hatujui. Sasa kama uongozi wa Yanga umepewa taarifa, basi uongozi wa Yanga utatuambia sisi washabiki wake mechi ipo na itafanyika wapi. Lakini mpaka sisi dakika sisi ambazo sisi hatuna taarifa hizo, na naona sisi msimamo uko pale pale, hatuchezi.
Nimemaliza naye bwana, anasema yeye msimamo uko pale pale, hawachezi.